E bana, hapo unaponiona nipo katika studio za producer Mafia Smart Music maeneo ya Tabata, na lengo kubwa la kuja hapa ni kwamba tubonge na Mafia, lakini ikumbuke kuwa producer Mafia ni moja kati ya maproducer ambao wana uwezo mkubwa sana Tanzania na maproducer ambao wanakuja kwa kasi sana katika game la mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ukumbuke ngoma kama Kibenten alitengeneza producer huyu, lakini kuna nyimbo mpya ya Kayumba, nyimbo ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, nyimbo kali kweli kweli, amefanya producer Mafia, na pia ana mangoma mengi sana ambayo yanakaribia kutoka kwa sasa hivi, mwenyewe atatueleza hapa. Mzee, kitu gani ambacho kinakufanya unaongezeka uwezo haraka haraka hivi na watu wanakuamini, mangoma makali yanatoka, ni aje hapa? Tuweke sawa.
Yaani imani kubwa bro ni kufanya kazi, kuongeza ujuzi na pia kujitahidi sana kadri ya Mwenyezi Mungu anavyokujalia. Mimi nafikiri ni juhudi na kumwomba Mungu sana, kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio inanifanya nafika hapa. Wala hakuna ujanja, mimi sina ujanja wowote ule, lakini tu ni Mwenyezi Mungu ananisaidia na pia ameyapanga haya yawe basi nakuwa.
Au ungekewa mzee?
Hapana. Mimi sio mtu angekewa bana. Ujue mimi ni mtu mwenye imani kubwa sana na mtu mwenye imani kali, kwa sababu nafahamu wanadamu namna ambavyo anakuwa na kuhisi kipindi cha nyuma na the way ambavyo wewe unavyokuwa. Siku zote hakuna mtu anakuwa mkubwa tu mara moja. Mara zote watu tunatoka chini tunaenda juu.
Una kazi zako ni nzito sana. Hivi ni producer gani ambaye unamtazama kwenye so Tanzania, tuseme duniani, ambaye wewe touch zake unazikubali kinyama nyama?
Mimi naona maproducer wote wanafanya vizuri. Maproducer wote wanafanya vizuri kwa sababu wanasema muziki mzuri ni muziki ule ambao unasikilizwa na watu. Kwa hiyo hakuna producer ambaye muziki wako usikilizwe na watu. So kila producer ana nafasi yake na wanafanya vizuri. Yeah.
Kibongo bongo hapa producer gani unamuelewa zaidi?
Na wakubali wote wanafanya vizuri sana. Na wakubali sana sana sana. Wanafanya vizuri. Kwa hiyo wajiandae tu, vitu vizuri havihitaji haraka, wajiandae. Na ngoma huku ndani za watu ambao wanawafahamu na wasiowafahamu. Kwamba nafikiri nisizungumze sana, nimwachie Mwenyezi Mungu ambaye 2020 kaileta kwa neema.
Na mimi kitu kimoja nataka nikuulize Mafia ni kwamba maproducer wengi sasa tunaona wanakuja na kazi zao wenyewe. Wewe hii ni vipi kuhusu kazi zako mwenyewe? Tunaona maproducer wengi sasa hivi wanakuwa wanasimamia kazi zao wenyewe tofauti na kazi za watu. Mtu weke sawa hapa.
Kusimamia kazi zao, yani wanaimba.
So kuimba, yani anasimamia project zake. Mwanamuziki anaimba ila project inakuwa ni yake, anakuwa na hakimiliki zote za wimbo kote yani.
Mimi kwanza kwa wao kufanya hivyo nafikiri wameandaa mikakati ya kazi, ndio maana wanafanya hivyo. Kwa upande wangu mimi na YouTube account yangu. Sijui kama wanalifahamu hili swala la Tanzania kwamba mimi ninavyokufanyia nyimbo wewe, hatimiliki ya beat inabaki kwangu. Mimi ndo mwenye hiyo beat. Kwa hiyo mimi sijajikita huko kusema kwamba nianze kufanya manyimbo, mimi sio msanii bro. Hata kama naweza kuimba lakini sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza kunipa talanta mbili kwa wakati mmoja. Mimi ni producer. Nitasimama kama producer na nitasimamia haki yangu ya producer. Kwa hiyo YouTube account yangu mimi ina deal na mabit. Utakuta mabit huko, utakutana na beat making ya nyimbo fulani. Unajua kuna watu wanatamani bana nyimbo fulani ulitengeneza vipi hiyo beat eh? Utakuta YouTube yangu. Kwa hiyo mimi na deal na vitu ambavyo watu hawajavifikiria kufanya, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nimeona vina umuhimu kwangu na pia vinalinda haki yangu kama producer na vinanifanya watu wazidi kunifuatilia. Kwa hiyo watu wanifuatilie tu kwenye YouTube account yangu Mafia TZ. Pia kwenye Instagram yangu natumia mafia_tz. Utanipata vizuri, utapata vitu vyangu vizuri kabisa.
Na wasanii gani ambao tuwategemea sasa hivi wakubwa ngoma zao kutoka katika studio ambayo producer wake ni Mafia?
Yani bro, nikisema wasanii gani, taratibu za kazi haziniruhusu nitaje watu, lakini niseme msanii mkubwa ambaye nimembakisha, labda ambaye anatoka kesho kutwa, lakini hawa ambao wako kwenye industry ya muziki nafikiri time haijafika kuachia nyimbo zao. Nina nyimbo nyingi sana. Yaani nikikufungulia hata external yangu ukianza kusoma majina hivi utafikiri umefungua playlist ya radio ya YouTube, kwamba ni wasanii wamejaa, wasanii wamejaa. Nimefanya ngoma nyingi sana na nategemea 2020 nitafanya vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwenye hili na imani yangu kubwa kwamba nitafanya kikubwa kama ambavyo watu wanaonisupport wanavyoamini kupitia mimi.
Msanii gani mwingine wa Tanzania ambaye unamtamani sana kufanya naye kazi? Yaani unatamani sana kufanya naye kazi?
Nimeshasema nimefanya nao wote.
Yaani mimi nataka kusikia mmoja. Sababu mmoja anakuambia bwana mimi natamani sana nifanye kazi na msanii fulani, ama wasanii fulani. Mimi yes, kuna watu ambao utakuwa unawataka sana kufanya nao kazi. Au unaweza ukatuweka sawa Mafia, usitufiche hapa mzee.
Mfano niseme mfano kwamba ningekuwa natamani kufanya kazi na Kayumba ningesema, ila Kayumba nimefanya naye kazi, na hao watu wengine ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi nimefanya nao. Kwa sasa nitatamani vipi? Mtu ambaye nimefanya naye kazi nitatamani tena?
Au utamani kufanya naye kazi na King Kiba?
Nimeshasema nimefanya nao kazi, au nielewe Kiswahili changu? Yaani kuna nyimbo za watu humu ndani ambao huwadhani kama naweza nikawa nimefanya nao. Mimi nafanya nyimbo mpaka Kenya huko mataifa tofauti. Nikikufungulia timu hata WhatsApp yangu, DM yangu ya Insta utashangaa. Unaweza usiseme ni mimi. Lakini ndio ukweli kwamba nimejitahidi, nimepiga hatua kubwa sana.
Bana Mafia, mimi kwanza nashukuru kwa timu yako. Nipo kwa producer Mafia katika studio za Smart Music maeneo ya Tabata. Hapa ndio kunafanyika maunyama yote, unavyoona mangoma yote makali ambayo yametoka. Kuna ngoma ambayo limetoka la Kayumba, ngoma jipya kabisa limetengenezwa hapa na producer Mafia. Lakini wazani wengi wanaipata Kibenteni ya Beka Flavour, pia ametengeneza Mafia na Smart Music, na hii ndo studio ambayo inatoa mangoma makali kama hivyo ndani ya Tabata. Sasa ndo hivyo wazee tu baba, tumeingia kudili na hawa wazee hapa. Oya.